Umejenga na nani?
Peleka wapi mzee, unamfukuza nini mama?
Tumejenga wote mwangu, kumbuka.
Mzee basi.
Siondoki kabisa. Haiwezekani mtimue hivi na watoto wakubwa kama hawa.
Haya matatizo yataisha lini kila siku nyie watu wawili nyie? Kwa nini?
Mwambie baba yenu ananyanyasa sana.
Kwani mnalazimisha?
Ah, tukulazimisha lakini
Mwambieni.
Nimesema sitaki mwenyewe na nimeamua
mzee basi rudisha begi ndani.
Mwambieni baba yenu.
Mimi nalipata.
Mimi siondoki.
Sasa ndio nimekwambia soko baba.
Mimi utaniua.
Tamuumiza mama bwana. Ah.
Naanza kuua kweli. Tunang'ang'ania kwenu hapa.
Yaani wewe twende mama.
Wewe sina baba yako.
Wewe nenda tu.
Ah, mimi narudisha.
Nyumba tumejenga wote.
Mama, safari njema.
Ndani.
Ah, mama njema mama.
Nasema ndani.
Baba.
Nasema ndani.
Mwache mwanangu,
Baba nini?
Weka begi.
nimesema mimi siondoki, mwache.
Nasema acha begi ndani.
Mwache. Aende.
Ndani.
Mwache mwanangu.
Ndio wewe muachie bana, muachie tu.
Mwache mwanangu,
Wote
Muachie tu
mwache.
ndani.
begi.
Mimi siondoki.
Wote ndani. Unaniangusha?
Mimi siondoki.
Umeniangusha?
Mwanangu.
Ah, umeniangusha.
Siondoki. Siondoki nakwambia.
Unaniangusha?
Ndio hapo.
Mimi bwana.
Wewe toka. Nimekwambia. Nimekwambia toka. Ingia ndani. Wewe ingia ndani. Unaingia ndani ingia. Nitakuua kweli. Toka. Toka.
Mimi ngoja nimsindikize mama, unamtesa
Wewe mzee muuaji wewe.
Msindikize.
sana mama.
Msindikize mwanangu, msindikize mama yako. Mama yako msindikize. Unalazimisha vipi? Msindikize. Na ukimsindikiza mamako usirudi. Afaria. Dada afaria mwenzako amekaa ndani.
Utapata pesa mzee.
Ah, na ametoka sasa.
Sasa mzee basi
Wewe mbona mwenzako yuko ndani? Ah, afanye yote. Wewe na sasa kulazimisha. Mimi na mambo yangu. Mimi na mambo yangu kabisa, na mambo yangu.
mzee lakini sasa mzee.
Hamwezi kunilazimisha. Wewe sina tena mambo hayo, sawa?
Sawa bana. Lakini sasa ni
Ondoka. Mimi ni mambo yangu. Na kwani tangu Mererani kutafuta maisha. Na maisha bwana, siwezi kung'ang'ania hapa. Shughuli 3 4 5 6 7 8 9 10, alafu eti ning'ang'anie hapa. Ning'ang'aniaje?
hapa swala ni moja. Haiwezekani nyinyi kila siku mnanionea mimi, mnanitumikisha kwa sababu mimi mdogo. Hapa tunafanya kazi sawa kwa sawa. Mimi napika, wewe unaosha vyombo, mzee anafua.
Ah, ni kweli ulichoongea dogo. Lakini kuanzia sasa hivi wewe utaosha vyombo, baba ataosha vyombo na mimi nitaosha vyombo.
Ah, swala hamna. Mimi habari za kuosha vyombo sijaelewa. Natakiwa tupange kazi kutokana na watu tuliokuwepo. Umeshanielewa?
Wewe unataka kufanya kazi gani ya ndani?
Sitaki kazi gani kwa sababu gani bunduki? Ninachotaka mimi majukumu yagawanye haki sawa kwa wote. Ladies first. Japokuwa wewe sio lady.
Lakini kinachotakiwa kazi zifanyike. Lakini baba itabidi tumtegee maana amekaa tu.
Sasa yeye alitumwa eti yeye anakuja mwenyewe anatutambulisha, oh, huyu mama yenu sijui nimemtoa wapi, mumheshimu, sijui mfanye nini, afu baadaye anamtimua mwenyewe. Sasa yeye alomtimua, yeye ndo atakuja kutupikia humu ndani.
Sasa hilo ndio jambo muhimu dogo.
Mimi ndo nakwambia.
Sasa dogo tufanyeje? Mimi ngoja niende hivi nikafanye michakato, wewe osha vyombo.
Sasa maswala ndo tunakuja kuvurugana. Ushanielewa? Kwa sababu wewe unaenda huko afu wewe mimi nipike niweke kwenye chakula kwenye vyombo vichafu. Wewe osha vyombo vyako kabisa. Ila swala la kuosha vyombo umerudi hapa vyombo vichafu, utakula vyombo vyombo vichafu.
Hilo ni jukumu la baba sasa.
Ndo kamwambia huko huko kwamba sijui uko wapi, sijui uko ndani, sijui uko wapi. Mwambie bwana huko kuna swala lako la kuosha vyombo.
Poa dogo.
Umemleta mwenyewe afu unamfukuza unakuja kututesa hapa. Wewe nenda, ila ukirudi ndo ufikirie hivyo. Mtu anakuja hapa, huyu mama yenu sijui nini, afu baadaye anamtimua. Si tuelewe vipi sisi? Baba, wewe
Mimi ni mambo yangu mwenyewe.
mzee unaenda wapi na wewe sasa mzee unaenda wapi sasa unatuachana nani? Unatuachana sisi?
Niache.
Sasa nikuache unaenda wapi sasa sisi unatuachana nani huu nyumba yote hii?
Na kwenda Mererani kutafuta fedha.
Basi twende wote sasa. Sasa mzee unatuachana nani?
Dhahabu ziko kule, madini yote yako kule. Wewe ning'ang'ania hapa.
Sasa mzee basi tuachie hata hela, basi tuachie hela kula siku mbili.
Hela kula wewe fanya.
Basi.
Fanya ndio nakula hela.
Sasa mzee unatuachaje lakini mbona unakuwa mzee, unakuwa Mswahili wewe mzee wewe?
Nakuacha kama upo. Nini uko mama yenu?
Tuachie basi hela ya kula siku mbili.
Hela kula wewe fanya. Fanya ndio ukiweka noti vibaya nakula wewe fanya ule hela.
Bwana ndio bwana, mimi utakuta nimeuza TV deki na mito yote.
Utakata tiketi ya polisi ya fande na pamoja na korokoroni. Yaani uza kiwanja uone, au unakata tiketi ya polisi.
Mimi nauza.
Ah, kama hiyo kile kidume mtoto wangu umekomaa mwanangu, umekomaa kabisa mwanangu, uza tu eh. Ndio utajua zile nguo za kijani, sijui blue, sijui bahari. Ya njano sijui utajua. Uza uone rangi ya machungwa unavyovaa. Huyo wewe kaka kidogo. Unajua wewe. Maisha hujajua wewe na bipu maisha. Hata mbipu wa fande uza hicho kiwanja mbipu wa fande. Uone afande kazi yake. Kuna mafande wengine na watu. Hawaja mkamata mtu siku nyingi, uza baba. Uone kazi dunia inapotaka kukuchanganya. Kama umechanganyikiwa dunia itakuchanganya zaidi. Sasa baba mwanangu, kwa heshima tu ya polisi na afande, uza kiwanja, nyumba uache baba. Nyumba ya thamani kuliko kiwanja. Baba kwanza sijalipia, nalipa kodi ya majengo mimi. Wala uze hiyo kiwanja, sio nyumba. Nyumba watakukamata wenyewe kodi ya majengo yako.
Habari yako da?
Nzuri, shikamoo baba.
Salama. Pole na safari.
Nzuri.
Pole kwa kupendeza.
Nzuri.
Ase, za safari.
Nzuri tu.
Pole sana.
Hapana, asante, nashukuru.
Nilikuwa nataka kupokea hiki.
Ah, usijali, nitabeba tu. Usijali.
Sasa nilikuwa nasema hivi, yaani nani?
Mm. Nini?
Sasa unaelekea huko.
Mm.
Naona nakaa peke yangu, sina nyumba yangu safi.
Mhm. Nimepaona. Nimeiona nzuri.
Yaani kama kambini mwenzako.
Mhm.
Sina hata mtu wa kukaa, yani akanipeti peti na mimi nikampeti peti.
Aha.
Nikamhangaikia akanihangaikia katika shida na raha na kila kitu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa niko nasema hivi kwamba kwani kuna ubaya kwa mfano, yani kawa ndio nani, yani tunakaa kabisa hapa wote kwa raha zako.
Kuwa. Mzee sasa umechokoza nyoka.
Kaa kwa amani na utulivu.
Baba sikiliza baba. Yaani mimi nitoke kwa mzee niingie kwa mzee. Ha?
Kwa utoke kwa mzee unge kwa mzee, mzee yaani Chalinze mzee Lugoba au kule nani?
Yaani mimi nitoke kwa mzee niingie kwa mzee? Jibu umelipata. Jibu umelipata we mzee. Kwa nini hujiheshimu ndevu zote hizi? Sasa nimekwambia hivi unikome.
Wewe pambafu. Yaani mimi ndio akunifanyia hivyo mimi? Ndio mlienda Beijing kwa ajili yayo eh? Kwa hizo haki sawa zenu mnataka kwenye mihela tu. Mnakuwa mikorofi kumbe hivyo. Hilo. Kwanza nilikuwa nakutest tu. Ndio maana halieleweki linaenda au linarudi. Wewe akisema naka apite mbele wewe utapita wewe. Mimi nilikuwa nakubipu tu. Eti ngo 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 ngo. Wewe size yangu wewe hata mji wenyewe hauwezi kukupendeza. Wewe mji tu utakupolepole tu. Mbapo. Tena nakwambia nje sio ya kupita tena. Tatizo kiwa sitaki hawa wanasema mkapatana. Lenyewe likikusitaki unawekwa ndani. Hapo tu ndio alifanya mimi nashindwa kunyanyuka.
Soksi, eti soksi tena. Zamani mtoto kidogo. Ah, sister bwana, mbona hivi kidogo eh? Wenzako hawakatai wito eh? Wanakataa neno la Bwana kidogo. Neno la Bwana sijui. Si.
Kwani usogee
Furu bure hapa.
Lazima usogee kidogo, sitaki tuwafaidishe watu kidogo.
Kuna la kuongea.
Dada njoo kidogo. Sikiliza bwana, usiwe mkali. Njoo bwana kwambie kitu, sawa? Usiwe na pressure ya kuondoka kidogo, sawa? Samani kwanza kidogo. Unaelekea wapi kidogo?
Na natokea mjini.
Unaelekea huko kidogo. Yaani unaonekana kabisa ni umechoka kidogo. Unajua msichana kama wewe kidogo, sawa? Utakiwi unatembea barabarani kidogo, sawa? Unatakiwa uwe umekaa afu ndo unatembea kidogo.
Sasa kaka, hizo dharau.
Sio dharau kidogo. Umeelewa kidogo? Yaani sika nusu sika robo kidogo, sawa? Mimi nataka nikupe historia fupi kidogo ya maisha yangu kidogo. Kwanza nimetoka hapa, nimetoka kunywa supu ya kuchoma kidogo, sawa?
Kaka bana, naona una pointi nzuri bana.
Eh?
Bana, niambie ulichonisimamishia.
Kwanza sinaanza kujifagilia kidogo.
Wewe una cha kuongea, naondoka.
Usiondoke, sikiliza kidogo. Sasa naanza sasa kidogo, sawa? La kwanza kidogo. Mimi kwetu ndo kuna hela, ila mimi mwenyewe sina hela kidogo, sawa?
Sasa ulikuwa unataka nikusaidiaje labda?
Subiri nimalize kidogo, sawa? Mamangu ndio yule kidogo, sawa? Ukipiga simu anakwambia namba unaopiga kwa sasa haipatikani kidogo. Yule mimi ndo mamangu mzazi yule.
Kaka, mimi sikuelewa unachoongea.
Ngoja usio na pesa utanielewa kidogo, sawa?
Sasa haya mambo ya mama akupiga simu hapatikani.
Yule ndo mamangu ana hela vibaya kidogo. Mimi mwenyewe nilikuwa nafanya kazi katika kiwanda cha kutengeneza sumu kidogo. Mimi ndo nikawa naonja sumu kidogo. Miaka hii miwili wakanionea gere, wakanifukuza kazi kidogo.
Ulikuwa unaonja sumu?
Eh! Umeona kidogo? Sasa mimi nataka nikupumzishe wewe kwa amani. Unajua mimi sina mke kidogo. Mimi naitwa Kidogo Zeziro, sina mpenzi kidogo.
Yaani unamaanisha unataka uishi na mimi?
Sasa sikiliza kidogo, wewe nikubalie mimi sawa? Mimi kijana mdogo tu, handsome boy kidogo, sawa? Nikuweke ndani, niishi na wewe kidogo, sawa? Tuzae watoto wakuite mama na mimi waniite baba kidogo, sawa? Mungu mwenyewe alisema nendeni duniani mkaontiane mimba muongezeke kidogo.
Kaka, mimi sihitaji
Yaani hapa hujakubali ombi langu na nitakaka kidogo. Ukikubali utanita Ronaldinho kidogo. Wewe dada una akili sana kidogo, sawa? Yaani nakuomba unisikilize kwa makini. Mimi nataka niishi na wewe nyumba hii. Kaburi hili kidogo.
uishi na mimi.
Eh. Yaani kwa mfano sawa, nikipumua mimi harufu inatoka kwako kidogo. Fanya hivyo kidogo.
Siko tayari baba. Nyinyi wanaume mnalaghai sana wanawake.
Wewe mtoto, hebu toka hapo kidogo. Yaani mmekaa hapa mnakaa mnachungulia tu wakubwa wanapotongozana afu mkatongozana na watoto wenzenu kidogo. We manyonyo nini kidogo? Sio unakaa unaangalia wakubwa wanapotongoza, alafu ukaenda ukamtongoza mwenzio. Samahani. Wewe yaani mpaka nichanganye. Wewe kimbia hivyo hivyo na pensi lako hilo kanyanyapuza. Umesikia baby? Yaani sijai kutongoza mimi jasho likali nanitoka kama hivi kidogo. Naomba ukubali ombi langu kidogo.
Sikiliza nikwambie, siko tayari kuishi na wanaume. Wanaume nyinyi hamna maana.
Eh?
Mnataka kutuchezea na siko tayari kuchezelewa.
Ha. We dada, sema haki ya Mungu kidogo.
Siko tayari kuchezewa na mwanaume. Sihitaji mwanaume.
Kwa hiyo ulikuwa unahitaji mwanamke mwenzio kidogo, si ndio?
Jibu.
Mkoboane kidogo. Kwa hiyo sisi wanaume tunaumiza kuliko jipu kidogo.
Mnaumiza sana. Sana, mnataka kutuchezea.
Ha!
Unashangaa?
Mimi mwenyewe juzi kuna dada moja nilimtongoza hivyo hivyo kanichezea kishenzi kidogo. Na nyinyi wanawake siku hizi mnachezea sana wanaume kidogo.
Wewe ndio uliomchezea na nyinyi ndio mnaochezea wanawake na kuwaacha.
Kwa hiyo nataka kuniambia hudanganyiki ngo. Sikiliza kidogo, sawa? Wewe twende nyumbani, mimi na wewe tukakae tuishi kwa amani. Tu rest in peace kidogo.
Kweli?
Hii? Sasa mimi nakutania kidogo.
Asa loko nilagai.
Mimi sikulagai, mimi ndio Kidogo Zeziro AK Baba Tai na mboga saba alafu zote za majani kidogo.
Haya. Sasa sio unaenda kunidanganya danganya tutagombana.
Ah bwana, kudanganyana ilikuwa zamani kidogo. Ila sasa naomba ukinichezea wewe, ukinichezea kidogo.
Wewe ndio utanichezea mimi. Yaani wewe ndio utanichezea mimi.
Hey. Wewe utaona kidogo. Ah.
Sasa huyo mwanao
Mzee Kijumile. Niambie kidogo. Shwari. How are you?
hawa mwenyewe.
Eh?
Hawa mwenyewe.
Yamekuwayo kidogo. Mimi naitwa Kidogo Zezilo AK mboga saba. Afu zote za majani kidogo.
Sasa umemeza vocha unaongea. Wewe ulichojia hapa ni nini?
Mimi nimekuona unalalamika kidogo, sawa? Unapiga kelele, unaongea mwenyewe kidogo.
Sasa mwenyewe naona makelele, hata mpangilio huna wa kuongea. Hizo fujo na jeuri hii inatokana na nini?
Mimi nimekuja kukusabai kidogo. Ila unajua nini kidogo? Mimi bwana nimeng'oa. Umeona chuma kile kidogo? Yaani ule mzigo umetoka bandarini kidogo.
Na kweli hujakosea.
Umeona?
Bonge la mzigo huyu. Tena mzigo wa misumari. Tena iliyochongoka.
Sasa kama mzigo wa misumari kidogo sawa?
Ambaye hata kubeba ubebeki.
Mimi nabeba kichwani sina rasta kidogo.
Una hamu nao eh?
Sana. Yaani naupeleka nyumbani naishi nao kidogo.
Yaani mimi najuta ningeruka mkojo nikakanyaga kinyesi.
Kwa nini kidogo?
Huyu. Sitaki hata kumuona mimi hapa nilipo.
Fumba macho kidogo.
Tena wewe ndio bwege kweli. Mbwebe tete ng'ong'ong'ong'ong'ong'o unakuja kuchukua huyu anayehangaika na mioili kule.
Muone kwanza mbaya na kuhusu.
Mimi bwana ni mbunge mstaafu.
Una lolote?
Nilikuwa ndio mbunge wa jimbo la Mwakaleli. Eh?
Wasemaje kidogo?
Na yule mama nani Kijumile yule kwa mbunge wa viti maalum. Kijumile, mama Kijumile yule alikuwa ndio mbunge wa viti maalum.
Sasa kwa hiyo wanasemaje?
Umenielewa? Mimi nina hela bado.
Ngoja, ngoja kwanza.
Nilikataa tu zile za escrow tu ndio nikataa.
Ulikuwa nani?
Mimi kwa mbunge.
Kijumile cha uongo kidogo.
Kwa hiyo nafikiri mimi naongea uongo mimi.
Ulikuwa nani? Sijakusikia vizuri kidogo.
Wewe vipi bwana? Wewe unaniona kwa wasiwasi. Kwa mbunge. Tena kila mtu anajua.
Wewe mimi nakujua.
Tumetetea haki zote za kina baba, za kina mama tumetetea.
Wewe mwalimu mstaafu wa shule ya chekechea nakujua vizuri kidogo.
Ah, wapi kui nini wewe? Mimi nilikuwa nasimamia tu siku ile walimu hawakufika shuleni. Ile ni mradi wa mwanangu
Wewe unalalamika kila siku.
Cambodia. Pesa!
Du mzee wewe noma kidogo.
Chelele, kwanza potea bana.
Nipotee wapi kidogo? Mimi nitapotea mtaani kwetu kidogo.
Oh, samahani nimesahau kumbe nimesahau kuna kinywaji cha wageni.
Wewe mzee acha uongo.
Na nimechukulia kinywaji.
Wewe mzee. Du. Huyu mzee kwa fiksi ajambo kidogo.
Umeona eh?
Muongo huyu mzee kidogo.
Mimi mwenyewe nilimwona kama ni muongo.
Juzi nimebishana naye hapa kidogo, ananiambia tena babake mkubwa yeye kidogo.
Ndio kitafuta nimeshagundua.
Basi mzee, basi ameisha kidogo.
Pumbavu.
Mzee basi, ameisha mama wewe. Wewe mzee basi ameisha kidogo, subiri.
Mnanitaniana? Mnanitaniana?
Mzee.
Mnanionaje? Wewe ndio unafanya mkali wa kupigana eh? Ah, wewe mkali wa kupigana eh?
Mzee samani kidogo.
Wewe mkali wa kupigana eh? Wewe mkali wa kupigana eh? Wewe mkali wa kupigana, si ndio? Eh?
Basi mwalimu.
Eh?
Basi.
Wewe ndio mkali wa kupigana eh?
Basi.
Wewe.
Basi, basi.
Ndafunja funja makongoro yenu.
Sawa. Faza.
Kongoro.
Yes. I know.
Become.
Asante.
Kwenda huko. Potea.
Basi ameisha kidogo.
Potea. Naona natawanyika makongoro hapo. Beba na makorokocho yenu haya. Beba.
Poa kidogo. Wewe.
Ina maana tuonani au dharau zimezidi?
Hivi ngoja nikuulize swali kidogo. Hivi unajifanya mjanja si ndio kidogo? Unajiona kama panyalodi kidogo. Sasa sikiliza, mimi siibiwaji kizembezembe kama unavyofikiria kidogo. As you think kidogo.
Aha.
Naongea msisitizo kuonesha Kiingereza kidogo.
Sio panyarodi umenigonga afu na mind tena.
Wewe, mimi nimekugonga wewe kidogo.
Sio umenigonga kama unavyomaanisha wewe.
Mimi nimepita hapa kidogo, tena nimepaka perfume. Ina maana hata perfume uone ya kusema kwamba hujaniona sawa kidogo. Perfume hauisikii useme hapa kuna mtu kidogo.
Sasa sikiaje perfume harufu yake kati perfume yenyewe haina sauti?
Sasa kwa nini usingeniambia mimi nipandishe sauti kidogo?
Kama sana hiyo perfume yako ina sauti ipandishe basi nisikie vizuri, kwa sababu hizi dharau. Wewe unaniona kabisa mimi hali yangu sioni kokote nakokwenda na njia yenyewe natumia kupapasa papasa. Alafu unapita hapo na nipush. Kwa nini sasa? Hizi dharau.
Kwa hiyo unataka kuniambia umefanya makusudi, si ndio kidogo?
Wewe umenifanyia makusudi kweli?
Alafu wewe sikiliza kidogo, sawa? Nitakuja nikuvuruge vuruge kama mnapika bamia kidogo au mlenda kidogo.
Ah.
Afu huyu kama nyonyo eh? We manyonyo kidogo. Sasa dogo sikiliza, nitakuja nikufumue siku nyingine kidogo. Tatizeni miwani wenzenu ina watu wao wa kuvaa kidogo.
Yaani kwa hiyo mimi niliovaa nimekosea na huu ugonjwa wangu niliokuwa nao nimekosea kuvaa miwani.
Unanielewa? Wewe umekosea kidogo. Wewe unahisi una trakoma kidogo. Ndio maana umevaa miwani. Sasa kama una trakoma macho yako yamevimba yamekuwa madogo kidogo.
Aha.
Uniambie nikutafutie macho miwani yenye lenzi kali kidogo.
Bahati yako leo sijatembea na yule mshikaji yule. Angekupiga sana leo wewe.
Na ningekushika Ungeona cha mtema kuni kidogo. Pumbavu zangu. Jibu dharau hivyo hivyo kidogo, samaki mkubwa wewe. Ng'ombe.
Sasa ndugu yangu, samahani basi, naomba unisaidie basi.
Nini? Nikusaidie nini kidogo?
Nimepoteza macho yangu mwana.
Eh?
Macho yangu nimedondosha.
Blaza. Blaza bwana. Blaza. Du. Ila sasa jasho lako linawasha. Linawasha sana kidogo.
Yaani umenidharau awamu ya kwanza na saizi unaendeleza dharau yako.
Hamna blaza, ukweli kwamba yani jasho lako kama una ugonjwa wa ngozi unampaka mtu kidogo. Yaani anapona faster kidogo.
Ah.
Samani bwana. Samani sana kidogo. Sasa ungeniambia bwana mimi kipofu, sisikii.
Sasa wewe na maana mimi hizi dharau zako mimi nimekuja hapa ni kwanza nimekwambia nitafutie macho yangu kwanza. Kwanza nakuomba msaada nitafutie kwanza macho yangu.
Aha. Haya hapa kidogo, sawa.
Hapo asante.
Sasa blaza. Basi poa, usiku mwema kidogo.
Mimi bwana nilikuwa naomba unisaidie kwa sababu mwenzako na njaa sana sijala nitoka asubuhi. Alafu inabidi ni sio sijala, sijui sijala kama unavyomaanisha wewe.
Sasa wewe sigara sina kipofu wewe kidogo.
Mimi nakuomba msaada, kama unaweza kunisaidia mimi unaweza ukanisaidia.
Hapo ndo nilikuwa sijaelewa kidogo.
Au kwa sababu umesikia neno msaada kwanza.
Hamna.
Wewe nifanyie ustaarabu yani.
Wewe usijali kidogo. Yaani mdogo wangu sema nini kidogo?
Ah.
Yaani sina hela. Laiti kama ningekuwa na hela kidogo. Yaani mambo yangekuwa guda guda kidogo. But sikiliza kidogo sawa?
Ah.
Hii 500 kidogo sawa. Ila nakupa kazi moja tu. Ongeza sifuri 5,000 kidogo.
Sasa utanipaje 500 kaka, wakati hela unazo nyingi tu bwana.
Sijakupa hela unaniita kaka kidogo. Je, nikikupa hela si utaniita Ronaldinho wewe kidogo?
Yaani hizo hela zina harufu fulani, kwa hiyo hizo harufu mimi natambua kabisa mkononi pako wewe pana hela nyingi sana yani.
Ah.
Nikijaribu kuzinusa hivi, najua kabisa mkononi kwako kuna hela nyingi sana.
Eh. Ah. Ah, hebu nusa hii hapa.
Kwa sababu mimi mzoefu.
Sawa kidogo, sawa. Shingapi?
Yaani kwa harufu yake kwa vile ndogo ndogo kidogo hivi ndio itakuwa 500 ya Kitanzania.
Eh. Du. Hiyo amebahatisha kidogo. Hebu ngoja tena kidogo. Na hii hapa shingapi kidogo?
Simezidi kidogo tu harufu kupanda kwa juu hivi kama gorofa hivi sibuku hiyo.
Du. Kweli Mungu anatuumba wa Tanzania na vipaji kidogo.
Eh.
Mwenzako kaenda Klaus kidogo, yani kazaliwa anajua Kiingereza kidogo. Sasa sijajua alivyokuwa tumboni kwa mamake alikuwa anasomea English kozi au vipi kidogo.
Huyo alikuwa anasomea English matofali sio kozi tu.
Eh. Ah, hizo zote umebahatisha kidogo. Ah, na hii kidogo.
Yaani ndugu yangu kikipaji hiki mimi naamini kabisa yani Mwenyezi Mungu kunipofua macho nimekuja kupata kipaji kingine sana. Hiyo ni buku ile ile hujabadilisha. Sema wewe dharau. Yaani unanizidishia dharau toka muda ule unaninyosha.
Ah.
Yaani dharau zako bado zinazidi tu kila muda. Inakuwa sio vizuri sasa.
Yaani dogo, ngoja nikwambie kidogo.
Yeah.
Hebu otea na inaweza nikakupeleka naye Klaus kidogo.
Hiyo si buku tano?
Du.
Hiki kipaji, hizi ni dharau. Yaani mimi naona yaani kabisa hapo unanizidishia dharau zako kwa sababu nimekugonga, tumegombana yameisha, nimekuomba msaada sasa hizi unanisaidia bado unaendelea kunitega. Hiyo ni dharau.
Yaani hapa najiuliza nimekutana na jini au vipi kidogo. Hiyo shilingi ngapi?
Unajua hizo harufu zilizidiana muda fulani hivi, si buku tano mwanangu. Wewe kaka unanisaidia au?
Sasa sikiliza kidogo, sawa?
Wewe kama unaweza kunisaidia nisaidie tu.
Hivi wewe kipofu?
Yes shida.
Sasa huyu Mungu kwa nini yaani Mungu bwana wa ajabu sana kidogo, sawa? Yaani wewe amekupa upofu, hajakuharibia pua kidogo ukashindwa kuharibu kidogo. Hii hapa itakutosha kidogo. Hii shilingi wewe. Wewe dogo mwenzako kwanza nimetuma wewe. Kwanza nimetuma nikanunua umeme haki ya Mungu vile kidogo. Aise jamani mimi, jamani mimi, jamani mimi. Wewe dogo. Kidogo jamani. Ah, jamani mimi, jamani mimi, jamani. Kila siku mimi naona naibiwa mimi kidogo, mimi naibiwa mimi. Jamani pelangu. Ah, mnakuja sita sita. Kumbe mpo wengi kumbe. Ah, sasa kumbe mimi unijui eh? Unijui vizuri kidogo, si ndio? Unijui vizuri nauliza, unijui mimi vizuri, si ndio? Unijui vizuri. Jamani makalio yangu jamani. Umeniumiza makalio hapo ndo nimenunua sofa jipya. Ah, sasa subiri nikuoneshe kidogo. Mimi si unijui. Wewe subiri nikuoneshe kidogo. Uko wapi sasa mimi nikute tu wewe?
Kaendani. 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 Kaendani kidogo, umeenda wapi? Wewe umeenda wapi? Sasa weka panya rodi. Mimi paka rodi kidogo. Subiri uone mimi haki ya Mungu naenda kusema kidogo. Naenda kusema kwa mama. Kusema. Naenda kusema kidogo. Kusema.
Ila mchezo wa mwanzo hapa amezingua, tumeletea na wadudu.
Karata bwana, wadudu nini wewe?
Bwana kaa bwana, makele ya nini bwana wewe?
Wadudu nini? Wadudu nini?
Hela zenyewe ya nini bwana?
Weka mchezo basi.
Hela zenyewe shilingi ngapi hizi?
Mimi nakumind sana unajua.
Weka mchezo sasa hapo, mchezo gani sasa?
Weka mchezo basi.
Weka mchezo sasa.
Sasa Janja cheza, cheza janja, janja cheza.
Cheza wewe.
Watu wengine hela za
Aha, mko kina ulinzi. Simama. Nasema simama. Eh?
Usinishike.
Kausha, kausha, kausha.
Ankamata tafuta unanifinya bwana.
Kitu chenye hiki isu. Ni isu.
Ngoja kwanza angalia basi.
Kwa hiyo wewe nitakujaje kisembe sembe?
Ngoja basi. Ona.
Lazima nikutie mkononi.
Ona sasa. Angalia mzigo huu. Umeona mzigo huu, umeona vitu, umeona vitu, umeona vitu.
Ese. Mzigo umekaa pazuri. Alafu itakuwa ishu ya kila siku sasa.
Ndio maana yake.
Mpaka hapo yani umeniokoa dogo. Nilikuwa na hali mbaya. Nilikuwa na upungufu wa pesa mwilini. Yaani nilikuwa na kwasha kosi nione hivi. Akili zilikuwa zisomi, network chenga kabisa. Unaona? Sasa hapa pamekaa sawa sawa. Hebu lete hiyo hela.
Ngoja hizo network mkazipeleka shule. Inabidi tukaganie huko nyumbani.
Wewe, hebu tulia. Tusitaniane.
Ngoja basi.
Siwezi mimi kukioma mafuta kwa ajili ya ishu kama hii mtu mzima alafu niletee za kuleta hapa.
Hapa mimi nimeungua najua hapa, alafu nataka ushike wewe hela bwana.
Sikiliza. Tungeungua na moto. Tungeungua na moto. Sasa nikwambie kitu. Usinione hivi nilivyo dogo. Mimi sio scraper. Nimesoma jeshi la korokoroni, jeshi la mgambo nimesoma, jeshi la polisi, jeshi la FFU, jeshi la fanya fujo uone, jeshi la wanawake, la wanawake hamna. La wananchi nimesoma. Mpaka jeshi la kumfu nimesoma. Umenielewa? Kwa hapo sifikiri mimi kimeo nitakumaliza mimi. Hebu lete hela hiyo.
Sasa wewe majeshi yote sio vikundi vyote ungesoma wewe ungekaa na njaa mpaka unakia nzi humu mdomoni.
Sasa nakwambia hapa unaiba jela ufungwe wapi?
Sasa hapa kulipo ulipoongea tu haujanywa chai, haujala na nahisi hujapiga mswaki.
Wewe unataka usalama utaki?
Sasa hizi hapa tunaenda. Poa. Poa tu. Kila kitu tunaenda nyumbani. Umeona wewe sijui wewe.
Tulie sasa. Uwe taratibu. Nini?
Sio sawa. Ungenigea hata nusu ungenipa.
Nini?
Nusu nipe nusu.
Nusu ya kwenda wapi? Eh?
Utatapika sasa, uso umefanya hivyo afu utatapikia nini matapishi sasa?
Nasema hakuna cha nusu wala cha nini. Sawa? Hapa hamna cha nusu wala cha nini. Huko huko mbele kwa mbele. Ile eneo la tukio bwana.
Sasa mimi nafikiri hii bwana.
Utaona. Wewe unajua kabisa sofa za ibilisi ni pesa.
Sasa mwenyewe na sifa za kiume.
Aliye na saa kike nani? Olo, tusitaniane hapa. Umesikia? Hayo maneno yako angalia.
Haya basi basi.
Graduation.
Haya basi mimi ni celebrate.
Kelele huko.
Na wewe ni celebration.
Mitsubishi.
Na wewe celebration.
Hebu potea huko.
Ndio mimi nitapotea lakini hamna msitu. Ila tunaenda hapa, tunaenda nyumbani tunagawana.
Makelele. Ugawane na nani?
Na wewe hapo.
Utaniuzi dogo.
Ndio.
Mlisu nikasishe nifanya kazi mtu mzima sio kufanya kazi kama hii.
Ndio basi, njoo basi twende.
Midfield.
Twende.
Congratulations. Kelele nenda pale. Nakuaminia.
Mimi nakuuliza sio kama hapo ufanye si mazoezi yako nikimbie na siku ile hakuna vitu kama hivi.
Unajua shoka zangu zishachoka. Tumiinuka tofauti. Inakuwa
Ya basi unaona. Sikiza sasa mzee. Hizo kwetu gani hapa?
wapi hapa?
Hapa ndio.
Hapa.
Hapa ndio kuna usalama tu.
Yaani tugani hapa.
Ndio hapa hapa hizo hapo hela zitoe tunagawana. Hapa kuna usalama mzuri tu.
Mbona nitia wasiwasi?
Mimi siwezi nikakutia wasiwasi mzee kama wewe.
Okay, basi tufanye express. Lakini katika kugawana tunaenda na umri. Mkubwa nachukua pakubwa, mdogo padogo.
Hakuna iko. Sasa gawa basi.
Si ndio tunataka kugawa sasa? Na kwako hivi ngoja tuone.
Nyinyi ndio mlikuwa nawatafuta nyinyi.
Hamna kukimbia hapo hapo.
Nyinyi ndio mnajua sana kutumia hela, si ndio? Nyinyi hela mmeumbiwa nyinyi, si ndio? Eh?
Yaani
Naongea na yeye mzee, unajua sana kutumia hela wewe. Pesa tutafute sisi, nyinyi ndio mjue kutumia, si ndio?
Hapana wala.
Hapana. Hapana.
Hapana, sio hivyo.
Oa.
Samahani. Kaka Jambasi.
Mimi nakula utumbo mkubwa au nakula utumbo mdogo, sawa?
Mimi nakula mtumbo mdogo.
Kaka Jambasi, eti kaka Jambasi.
Ah.
Afande, yaani nilikuwa nasema sasa naomba tufanye hivi. Asija kanidai. Basi tunapodaiana kila mtu anapochukuliwa lake, kila mtu ana cha kwake. Kila mtu akupe za kwake.
Toa hela zote.
Kila mtu akupe za kwake.
Hakuna hela zangu, mimi
Atanidai huyu.
Toa hela.
hakuna hela zangu. Mimi sijazishika, sijazishika.
Atanidai.
Mimi sijazishika
Ah, leta na hizo,
Na
hela zangu.
leta na hizo.
mimi nakupa za kwangu.
Sijazishika, mimi sijazishika.
Mimi nimekupa.
Sijazishika, sijazishika. Sijazishika mimi. Mimi sijazishika.
Nitakutoa panga wewe.
Nakudai hela zangu.
Hapa kaka.
Leta na hizo.
Nakudai hela zangu.
Leta na hizo.
Sijazishika mimi.
Kaka.
Mnajifanya mnajua kutumia pesa eh?
Samahani kaka Jamba, nani Jambasi.
Oa, oa, oa.
Kaka mheshimiwa afande.
Mkate manyunyu.
Oa, sikiliza. Sikiliza nikwambie. Huu tunatoa hapa utumbo, wewe unakula utumbo mmoja, mimi nakula utumbo mmoja.
Nani?
Tulia hapo.
Sikiliza mwana.
Tumekuwa kuku.
Nani? Kichaa wangu.
Hala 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 na tumbo langu.
Naona.
Mimi mwanao, wewe una mtoto kama mimi?
Hala hala na tumbo langu.
Mimi sema ndio maana nasema kichaa wangu, yaani msela wangu.
Oa. Hapa tujaja kuongea nao, umesikia? Hapa tunachofanya kitu kimoja. Maneno yako ndo anayokuponya. Hapa kati yenu mwenye umri mdogo ndo ataona dunia ya Mungu ilivyo. Kama una umri mkubwa utaona kwa shetani kuliko, sawa?
Huyu ndio mkubwa.
Wewe una miaka mingapi?
Huyu ndo mkubwa.
22.
Wewe una miaka 22 wewe?
Huyu ndo mkubwa huyu.
Na hizi ndevu?
Hizi ndevu ulemavu hizi nyeupe.
Ah, kwa hiyo wewe mlemavu eh?
Wewe ulemavu tu.
Basi ndevu zako hela, ndevu zake hela, mlemavu. Ndevu zake dili.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi ndo kwanza mimi hapa mimi ndo kwanza nina wiki moja tu.
Ah, kwa maana wewe mkubwa, si ndio unatudanganya?
Sasa huyu umbile la ukubwa tu hili.
Huyu ndo mkubwa.
Ah, huyu ndo mkubwa.
Huku kwenye kidevu kapeleka greda tu huku.
Huyu ndo mkubwa.
Ah, wewe ndo mkubwa eh?
Huyu ndo mkubwa, mimi nina wiki moja
Mimi
Huyu ndio
tu. Mimi
nasema
mkubwa bwana.
sina miaka 22, mimi nina wiki
ukweli. Nasema
Sema kweli.
moja.
ukweli.
Sema kweli.
Toka nimefariki sio ongea uongo. Toka nimezaliwa.
Umefariki?
Sijawahi ongea uongo.
Ongea.
Mimi na miaka 22 tu.
Sasa huyu ana wiki moja, ina maana wewe mkubwa.
Mbili.
Mimi na hapa kabisa ningekuwa form 2. Ni kweli kabisa, sio hivyo nani kichaa wangu.
Unanitania, si ndio? Mimi kichaa.
Samahani mwanangu.
Ah, kumbe wewe, kumbe mimi mwanao, ina maana wewe mkubwa.
Samahani sana shoga yangu. Shoga.
Ha?
Ni shoga.
Mimi shoga.
Shoga yangu yani.
Mimi ni shoga, si ndio?
Na wewe una miaka mingapi?
Yani.
Sasa ngoja nikuoneshe.
Sio hivyo, yani mtu wangu yani.
Ngoja nikuoneshe shoga yangu ilivyo, sawa?
Best wangu yani mtu wangu.
Ngoja nikuoneshe shoga yangu.
Nani taratibu.
Tumbo wewe.
Haya, samahani.
Lala chini. Lala chini.
Sogea huku.
Huyo huyo.
Nyosha, nyosha miguu.
Huyo huyo.
Sogea huku.
Huyo huyo wapi huku? Sasa fahari.
Nyosha miguu.
Unajua vizuri.
Mimi.
Unajua vizuri. Unajua vizuri.
Wewe, wala.
Unajua tabia yangu ilivyo? Mimi na tabia mbaya kweli mzee wangu. Mimi na tabia mbaya. Naweza kukung'oa hizi ndevu zako na mikono.
Nakuaminia. Kuzidi shetani.
Kuzidi shetani, afu mimi watu kama nyinyi, watu kama mimi nakula watu wenye ndevu.
Ni kweli eh?
Mimi nakula yani.
Ni kweli nakuaminia.
Au nikung'ata?
Hapana mtu wangu.
Na kunyonya damu wewe. Unalia nini? Sema asante. Sema asante.
Asante. Nacheka.
Sogea hivi. Sawa. Hapa unafumba macho. Omba dua zako za mwisho.
Mema. Ondoka nisali eh?
Omba dua zako za mwisho.
Sawa. Omba dua zako za mwisho.
Sasa huko umekaaje yani
Hapa mimi nakaa style ya kuku.
kwa papa bawa
Sawa. Haya, angalia huko.
huko eh?
Usiniangalie mimi.
Sikuangalia.
Haya, ukienda kanisani unasali vipi?
Nasema
Haya, close your eyes. Fumba macho.
haisi sina hata baisikeli.
Hauna eyes eh? Basi fumba kosta. Sawa? Yaani ukizingua tu mimi nakung'ata na kutoa utumbo na sega.
Nisamehe basi. Jambasi bwana, unanifurahisha. Nimefumba kaka Jambasi bwana.
Sasa hapa ukitikisika tunakutoa utumbo.
Sitikisiki.
Alafu nakula masikio yako. Mimi napenda kweli nyama zenu nyasi.
Ni kweli nasikia we.
Tikisika mimi nakula.
Ni fumbo yao. Adjust basi Jambasi. Adjust kidogo mwenzako. Kaka Jambasi nakuheshimu sana. Kaka Jambasi nakuheshimu sana. Utaniumiza tetenasi hiyo kijana kichawa nani mtela wangu. Sitoa sasa mwenzako jamani. Hela tumepata. Eh?
We, kaa vizuri.
Nimekaa tu nimetulia.
Toa hela, toa hela, toa hela.
Natoa, si nimeshatoa hela, mbona nimetoa?
Vua viatu, vua viatu. Vua viatu.
Haya.
Wewe, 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 wewe.
Ni msamaha,
Fumbua macho, fumbua macho.
nishafumbua.
Niangalie. Sasa nataka hela zangu. Nataka unipe hela zangu. Maana wewe wale mmecheza dili wote. Nataka unipe hela zangu.
Aha.
Nataka unipe hela.
Mwe. Kumbe
Mwi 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 mwi.
umenifanyia mfurugo. Okay, nishakutambua. Na tena nakwambia hivi.
Ndo nataka unipe hela.
Sikubali.
Sasa kwani nini?
Sikubali.
Sasa unisamehe.
Nakupiga roba mpaka usipumue.
Sasa unisamehe. Sasa unisamehe sasa.
Nakupiga roba mpaka usipumue.
Sasa unisamehe.
Pambafu. Tena na okay.
Nisamehe sasa, nisamehe. Nisamehe.
Pumua nione. Pumua nione.
Basi aishe. Basi aishe.
Kwenye oksijeni huku na carbon dioxide. Pumbafu.
Oshi, oshi, oshi.
Eh? Sasa hivi nahamia kwenye magazini.
Basi. Basi nisamehe.
Kwenye magazini.
Nisamehe. Nisamehe.
Na nikesa ya picha mimi.
Basi.
Wanamwibia bandame.
Basi.
Wanamwibia bandame.
Basi.
Eh?
Basi.
Kaporo mondo kapuchu. Tondo roveta.
Ndio. Ndio mimi.
Nikumpupa.
Ndio mimi.
Advantage.
Ndio mimi.
Cockroach Mitsubishi.
Ndio mimi.
Afghanistan.
Ndio mimi.
Yaani wewe kunichezea akili mimi?
Mimi Mtanzania.
Mimi wakunichezea akili mimi? Firigisi.
Ndio mimi.
And by God.
Ndio mimi.
Ndakutukana mpaka upasuke wewe kijana. Hela yangu iko wapi? Nasema hela yangu iko wapi?
Samehe, samehe.
Santiago.
Nisamehe.
Cameroon. Mimi wakunicheza? Moyes.
Okay.
Ndio unajikanyaga unacheza hiyo dili mpaka unanichenjia mimi. Nataka hela yangu.
Asa.
Nakuvunjia difu mimi. Nataka hela yangu.
Nisamehe.
Unanielewa? Huwezi kwa mimi umenifanyia mchezo uliofanyia wengine.
Nisamehe sasa. Hata unisamehe. Nisamehe sasa.
Simama.
Nisamehe.
Umefanyia mchezo uliofanyia wengine, umenigeuzia mimi eh?
Ah ah.
Na kushwarika umenigeuzia mimi.
Sijakugeuza.
Eh?
Wewe ndio wafanya michezo hiyo. Sasa unisamehe.
Wewe kwema?
Sio kwema sister. Ah. Wamenifanya vibaya huko.
Kina nani?
Kina Chikando, si unamjua Chikando?
Wamekufanyaje?
Ah. Wamekapua vyote, wamechukua vyote. Angalia sister yangu, sina kitu hata 100, hata 100, hata 50. Waletie wamechukua, simu zote wamechukua sister yangu.
Una ugomvi nao?
Ah, so
Umechukua cha kwao?
si wauni tu wale dadangu. Ah.
Haya, pole.
Sasa dadangu, pole pole tupu tu itasaidia nini dadangu? Ah.
Sasa unajua nini? Twende kule.
Niende mimi
Wewe ushapigana Idi Amini vita vile sivyo? Hata vita vya maji maji ulipigana. Sasa twende basi ukanisaidie dadangu.
nikapigane? Nikachukua simu yako na pesa zako.
Ndio.
Ikiwa wewe mwenyewe uliaibiwa uko umeshindwa. Ha, mimi naenda kuzitolea wapi? Kitu raha ya moto pale pale. Sasa wewe umewaacha wameondoka, mimi ndo nitoke nikawatafute. Inaelekea hiyo. Mwizi kidhibiti inaelekea. Haya, nikienda sasa hivi nitawakuta nacho.
Sasa dadangu, we si komando?
Wewe uliyeibiwa mwanaume umeshindwa huko kupambana nao. Mimi mtoto wa kike naanzaje? Unataka nikaolewe bila mahari? Eti umenichoka dadako eh? Nakuuliza. Ha?
Ila dadangu ameniumiza kweli kweli, yani acha tu twende ukanisaidie. Mimi najua unaweza kwa sasa mimi vitu vyangu vile nitapataje dadangu?
Hawa ndugu yangu watasi watakuwa sio kuweza, hawa watakuwa ngisi. Ah, umeumizwaje? Wapi?
Huku kote huku ameniumiza, yani amenipiga vibaya sana huku miguuni.
Bila ya shaka utakuwa una maumivu. Nitakachokusaidia mimi, nitakutelekea maji ya moto, chukua pesa ukanunue panado dukani, umeze, uondoe maumivu yako.
Ha.
Ha, dawa ya meno. Nenda zangu kwenye kikao.
Kwa ndo unaniacha?
Kwani nilikuoa ndio utajifunza siku ya pili. Na macho yangu mawili tu ninaambiwa njoo baadaye.
Oya washikaji, nisikilizeni. Hapa tushaibiwa, alafu hamna mtu anaibiwa alafu akakubali tukiibiwa, au sio?
Sasa unaongea kuhusu kuibiwa. Kama ungekuwa na uwezo ile siku tumeibiwa ndio ungefanya mambo, sio leo unakuja kuleta kelele zako.
Sasa mwanangu, sikia, jambo la msingi ni nini? Wote tumeibiwa na kila mtu ana uchungu na mwenzake kama ameibiwa, sawa?
Udogo ana akili.
Jambo la msingi ni hivi, tujue jinsi gani ya kurudisha mali zetu, tutapata wapi, ndio jambo la msingi. Sasa ukiongea hivyo ukiongea hivi na kwa haina maana, umeelewa?
Hasa nyinyi hapa mnavyoongeza po promo sijui oh wizi yani tumeibiwa. Nyie kwani mmeibiwa na nani?
Una dogo fulani hivi mfupi, mwingine mrefu. Na hisi ni mtu na kakake.
Ah, madogo hao.
Ehe. Hao juzi juzi mimi mwenyewe wameniibia mimi na mjomba wangu.
Wewe.
Ndio, nimechezea panga.
Wewe.
Nimechezea panga mpaka nikalala chini.
Hivi na wewe unaibiwa?
Nimeibiwa.
Wewe ujanja wote unaibiwa?
Nimeibiwa mimi nimeibiwa.
Mwanangu wewe
Oya, kwa kifupi, hapa tunatoka mazima mazima. Tunafika kule tunasababisha.
kuna maana jamaa alifanya ondo manunda kila kitao anachafua tu anaingia
Sasa kumbe nini?
Bana sikilizeni, sikilizeni.
sio?
Hapa haina haja ya kuendeleza maneno. Wewe si umeibiwa? Na sisi tumeibiwa. Hapa tuna maongezi. Kila mtu achukue zana mwanangu, tunawatingia tunawamaliza.
Ndio hivyo. Yaani sasa niwaambie ni oya washikaji, sio tunafika kule mnaanza kubola mbwela. Mmetomboa mama.
Nendeni sasa, twendeni tunachelewa.
Mwenyewe hapa ishachafuka yani.
Wewe.
Ndio hivyo.
Ndio, tunakuta
Unaenda wapi sasa? Chukua panga, chukua na dude ile, au sio?
Sikia mwanangu. Mara watatukuta mbele.
Ah, sisi tunakuja.
Kajo twende bwana.
Wewe pita huko tena utatukuta mbele mwanangu. Mimi sihangaiki.
Utakuta mbele hivi. Mbele hivi.
Poa poa.
Halo. Vipi? Sasa ni hivi kidogo sawa? Nimeagiza tani 10 za ngozi ya kuku kidogo. Nataka nitengeneze laba. Kwa sababu sasa hivi nataka nitumie common sense. Sitaki nitumie mbege sense, nataka nitumie common sense kidogo. Kwa hiyo nimeagiza ngozi ya kuku tani 10 kidogo, sawa? Ili mradi niweze kutengeneza laba za Nike, Toshiba, Deli pamoja na Mac. Za laba lakini kidogo. Hizo zote laba za Nike, Reebok, Deli, HP pamoja na Mac. Laba za watoto kidogo, laba za wakubwa, za wazee nazo kidogo. Kwa sababu kwenye ile kampuni mimi nimeshatoka kidogo. Mwanangu nilikuwa nafua pempasi mwanangu usiku kucha kidogo. Sasa hivi najitegemea mwenyewe kidogo. Kwa sababu kazi ilikuwa ngumu sana kidogo. Unapiga pempasi kama ukiingia night shift, unapiga pempasi pasi na kuzifua mpaka vidole vinakoma kidogo. Na nimebaini kitu kimoja katika pempasi, kuna chumvi zile za mawe. Zile ndio zinazovuta ule mkojo pamoja na kinyesi. Nikajaribu siku moja kupikia, nikagundua kwamba ile chumvi ni nzuri sana kuliko hata ya baharini kidogo. Nisubiri nikungoje na kupigia sasa hivi, subiri kidogo sawa? Nisubiri nikungoje kidogo.
Kidogo. Some trouble is facing to me kidogo. Okay. I will see you kidogo. Sawa, wait. Just a moment kidogo. We. Eti she. Wewe. Huyu atakuwa mwanaume anajifungua kidogo. Na kujifungua atajifungua mapacha kidogo. Wewe usife kwanza, subiri nakuja kidogo. Mpige pozi Israeli, nakuja kidogo. Lazima uwe na huruma. Watu kama hao ukiona wana matatizo inabidi wasaidie kidogo. Yesu na Maria na Yosefu. Baba wewe. Naombeni msaada. Jamani, wamenifanya vibaya huku. Jamani mimi, jamani. Haki ya Mungu, wamefanya msaada jamani. Wamefanya msaada. Jamani, sijui nilipandaje hapa mwenzenu mimi jamani. Mmenipitia shortcut. Shortcut mimi mmenipitia shortcut, mmecross yango nyinyi. Mmecross yango Yesu bilini tu. Ndio maana mimi naomba kila siku Tanzania itokee vita niokote simu. Pumbavu nyinyi mmenifanya vibaya. Haki ya Mungu. Sema hawajanibaka, mngenibaka mimi nyinyi mngenibaka. Mngenibaka, mngenibaka na mimi ningewarudishia haki ya Mungu vile manyonyo nyinyi. Manyonyo wakubwa. Pumbavu zangu kidogo. Njooni za mnibake kama sijawarudishia kidogo nyinyi manyonyo nini? Bora tange niibie vivi cheke hivyo nitafua mwenyewe hivi jamani mimi. Jamani mimi jamani. Yeah. Jamani mimi. Mungu atawabariki kidogo. Subirini poa tu nyie sio janja fresh tu. Baridi tu utaona mimi naambieni nyinyi. Mtaingia kwenye 12 zangu nyinyi. Majorijo.
Tena.
Majorijo kidogo.
Hey.
Njoo mama, Majorijo.
Nakuja mume wangu.
Majorijo.
Ehe.
Yamenikuta mume wako, yamenikuta kidogo.
Na amekukuta kweli. Vipi tena mume wangu?
Poa, mambo vipi kidogo?
Vipi mbona uko hivyo?
Majorijo wewe acha tu haki ya Mungu.
Asubuhi umetoka ukiwa umevaa unakwenda kazini. Inakuwaje urudi hivyo?
Kwa hiyo hapa niko uchi, si ndio?
Asa unaona uko sawa hapo?
Niko jumlisha. Mimi sijatoka hivi lakini alionikuta huko mama Majorijo wewe acha kidogo. Yaani sipasa hata kuhadisia kidogo.
Unataka umefumaniwa.
Wewe shika dabu yako. Nani kafumaniwa kidogo?
Sasa inakuwaje urudi hivi? Angalia hivyo.
Mama Jojo mimi sijafumaniwa kidogo. Majambazi tokea lini wakafumania watu?
Baba leo utanieleza.
Majambazi tokea lini wakafumania watu?
Aya, simu na pesa ziko wapi? Sikiliza wewe, mimi sio mtoto mdogo.
Mimi mtoto majambazi ndio.
Majambazi? Una majambazi? Wewe mwanaume wa nguvu namna hii eti majambazi wanakufanya wewe?
Ah, huu mwili wa mapenzi tu nimeufuga huu mwili kwa ajili yako wewe, sio wale kidogo.
Wewe, simu na pesa umpeleka wapi?
Nimekaa bwana, nimepigwa kabali mimi mpaka namuona Israeli huyu hapo kabeba bisibisi ananiambia wewe fungua nati za roho yako, fungua fungua kidogo.
Yaani wewe nitakutia ngumi na huo ufupi huo. Umenielewa wewe?
Kwa mama Jolijo naona amua kunizalilisha kama wenzio kidogo.
Eh? Nakuuliza umepeleka wapi pesa? Yaani simu yangu iko wapi?
Kwa hiyo simu nanyanyasa kwa sababu umeninunulia wewe, si ndio kidogo?
Nitakudunda mangumi wewe.
Ah, Majorijo bwana wewe bwana.
Wewe leo ngumi baba. Ah, niambie.
Majorijo.
Liko wapi vitu?
Majorijo basi.
Liko wapi?
Huyu hapa anakuja.
Liko wapi?
Majorijo Israeli anapita dirishani huyu hapo.
Liko wapi?
Huyu huyu.
Eh?
Ona sasa huyu hapo Israeli anakuja anapita hapa jirani bwana huyu. Mama Jolijo basi, Mama ngoja unanumiza sasa mimi. Angalia basi mama Jojo basi.
Niambie umpeleka wapi? Umepeleka wapi?
Mama Jojo ona sasa Mama Jojo. Umepiga huku.
Niambie.
Ushaua mbegu tatu za watoto, umeshaua mbegu aje.
Nyanyuka. Nyanyuka. Nyanyuka.
Majojo ushaua mbegu tayari, ushaniua mbegu zangu tatu. Watoto mapacha hao.
Niambie, niambie umepeleka wapi?
Wewe shida yako si nikwambie?
Niambie. Kwanza umefumaniwa?
Ngoja sasa Majorijo, kumbuka kwenye kicheni pato alikwambia kabisa. Ngoja subiri nisikilize kidogo sawa? Waliniambia mwanamke apigwe, akipigwa anapigwa na udoti wa kanga kidogo sawa?
Sasa mimi leo nakupiga wewe.
Ngoja sasa, na mwanaume apigwi, anapigwa na doti ya upande wa taulo. Wewe kachukua taulo nipige nalo kidogo.
Ah, baba samani, nataka uniambie umpeleka wapi vitu. Twende ndani, twende ndani, twende ndani.
Majorijo ananinyanyasa mwenzio jamani mimi.
Twende ndani.
Basi mama hey, mama hey, mama hey, basi Majorijo unaniua kidogo.
Wewe.
Jamani
Leo wewe.
mama hey, mama hey, basi mama hey, basi mama Majorijo basi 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 mama hey, unaniua mwenzio.
Kwani unafanya? Utaniambia leo.
Basi Majorijo basi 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 basi.
Utaniambia umpeleka wapi?
Mimi silali ndani, silali kidogo, silali ndani, naenda kulala guest.
Usirudi hapa.
Naenda kulala.